Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90 cha maswali na majibu. Na tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kuwani kwa siku zote hizi kila Alhamisi. Basi leo tutakuwa na kipindi kingine kabisa, tukiwa tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita. Lakini kabla sijaendelea, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana kuzungumza mubashara kutoka pale Dallas, Texas, ikiwa ni wiki 42 kati ya 52 za mwaka wa 2024. Ni siku ya 290 katika zile zilizopewa mwaka huu. Inamaanisha kwamba tutabakiza wiki 10 tu mwaka uishe, ama siku 75 tu mwaka uishe. Lakini kwa kalenda yako basi, kama uko Marekani utasema kwamba leo ni tarehe 17 mwezi wa 10, tarehe 18 ikiwa nyumbani East Africa, ikiwa ni saa 1 kamili za usiku, makao makuu Dallas, Texas ni saa 9 alfajiri, alipo mwalimu wetu wa siku ya leo anatufundisha kutoka kule Mwanza, Tanzania. Kipindi ni Bible Study kinachojia kwa hisani makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas, kanisa lipo wewe ulipo kimtandao. Ni sehemu ya pili kama alivyosema mwenzangu katika kipindi ambacho tukiwa tumekianza wiki jana. Hacho ama somo lile ni baraka za Mungu zimefichika. Baraka za Mungu zimefichika. Tulipoitwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Ngereja wa huduma ile ya Full Gospel Church Yodo iliyoko pale Mwanza, Tanzania. Katika sehemu ya kwanza, pamoja na mengi, alisimama na Zaburi 24 mstari wa kwanza. Tulisoma mengi, lakini katika yale ambayo tuliyapata alizungumza pointi kama nne kubwa, kwamba sehemu gani ambazo Mungu huwa anaachilia baraka zake baada ya kushawishika. Alisema kwamba unaweza ukapata baraka hizo katika utii wako ama kujitoa kwako, ama pale unapomtanguliza Mungu katika yako kuliko vitu vingine. Hii ni sehemu sasa ambayo ilisimamia mistari kama maybe isoma kwa siku hiyo. Tamkaribisha muda mfupi ujao, lakini nakuomba kwa muda huu basi kuwa shemasi, forward ile invite kwa wengine popote pale duniani, ukiwa taarifa kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili makanisa Umoja kipo hewani, na kama utapata nafasi basi kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya Umoja Bible Study, Umoja Church Bible Study, channel yetu ya YouTube. Subscribe, bonyeza kengele tunapokuwa tuna upgrade ama tuna upload vipindi vile, utapata nafasi ya kuendelea kuvipata kama ambavyo unakipata kwa hivi sasa kwa wewe ambao uko mbashara, yani live katika kipindi. Mtumishi wa Mungu namwona ameshaamka, yuko tayari katika kipindi. Mchungaji Musa Ngereja, tunakaribisha tena katika sehemu ya pili ya somo hili la baraka za Mungu zimejificha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninakwenda kuendelea na somo letu ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita. Sasa wiki niendeleze. Tunakwenda moja kwa moja katika somo la Mwanzo 18:1 mpaka 10. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na Mamre alipokuwa ameteka mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuharaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huo, nami nilete chakula kidogo nikaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmejua mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama ng'ombe aliye laini mzuri, Akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandalia mbele yao, akasimama karibu na chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, iwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, natazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema aliyokuwepo nyumbani, alipokuwepo nyuma yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, neno hili ni roho, na sisi tunakuabudu katika roho na kweli. Tunakualika katika uwepo wako juu ya neno hili, ili wewe ukatuhudumie. Tuna kiu, tuna shauku ya kuisikia sauti yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tiisha kila roho iliyo kinyume, zuia kila roho inaweza kuiba maneno haya juu ya ufahamu wa watu wako. Atamia Mungu utukufu wako ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai. Ninaamini na kushukuru. Maneno kama tulivyosoma kutoka Mwanzo 18:1 mpaka 10 katika kitabu cha Mwanzo, maneno hayo yanasema kwamba Ibrahimu aliona watu wazuri wanapita akawafurahia, wala alikuwa hajui kama ni Mungu, aliwaona tu akauona utukufu wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mkarimu. Akawakaribisha, akasema, nimeona kibali mbele zenu, ninaomba basi mkapumzike kidogo. Akawakaribisha. Alipowakaribisha tayari akaenda kuandalia, akaenda kuandalia kitoweo, akaingia zizini, akatoa ndama wa ng'ombe, akamwambia mke wake Sara, akamshirikisha, akamwambia hebu tuandalie watu hao. Biblia inaniambia kwamba baada ya watu hawa kula na kumaliza, hapo ndipo wakaanza kuachilia baraka. Wakaanza kuachilia baraka za Ibrahimu kupata mtoto. Ibrahimu alikuwa ameshazeeka. Ibrahimu alikuwa wala hata hana wazo tena. Tunaona hata alitenda dhambi kwa ajili ya kusubiri mtoto, lakini baraka zake zilikuwepo mpaka alipotenda ule muujiza, ndipo Bwana akaachilia baraka zake. Mungu anahitaji kuona kitu kwetu, anahitaji kuona na sisi, je, tumemwaminije? Tunamtumikiaje? Tunajitoaje? Anaangalia katika rohoni mwetu jinsi gani ambavyo na sisi tunampenda, jinsi gani ambavyo na sisi tumemjua, tumemtambua. Hizo baraka ni za kwetu, zipo kwa ajili yetu. Tunazichelewesha kwa sababu hatutaki kufanya. Watu wengi hawataki kumtumikia Mungu, hawataki kujitoa kwa Mungu, wanataka baraka za Mungu. Ndio maana hata wiki iliyopita Biblia ilisema kwamba watu wanataka kushawishiwa, wanataka kuambiwa fanyeni hiki, Mungu atawafanyia hivi, fanya hivi ndipo Mungu atafanya hivi. Lakini vitu vya namna hivyo sijui kama Mungu anavipenda. Unashawishi mtu anafanya kitu kwa sababu ya kitu fulani, sio kwa sababu ya kile kitu yeye kilichomo ndani ya moyo. Ndio maana wanasema kwamba Bwana, tunaambiwaga hivyo kila siku, tulishagaomba sana, tulishagatoa sana, mbona hata hatubarikiwi? Ni kwa sababu ameshawishiwa, hakutoa kwa hiari ya moyo. Mungu akumwambia Ibrahimu wakati Mungu alikuwa anapita na Ibrahimu akamkaribisha. Kumbe Mungu alikuwa amebeba baraka za Ibrahimu. Je, ni kitu gani ambacho utafanya Mungu afanye? Alikuwa amebeba baraka zake. Baada ya kumkaribisha ndipo akaachilia baraka zake. Baraka zetu zipo, tunazichelewesha kwa sababu hatujitoi, hatujitumi. Wakati mwingine unasikia msukumo ndani ya moyo kufanya kitu, lakini unapuuzia. Baadaye mwingine anafanya, anasema na mimi nitaka kufanya hivi. Unaona, Mungu yeye ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Anashtakia mambo mazuri, anapenda tuwe na vitu vizuri. Lakini je, na sisi tunafanyaje mbele za Mungu? Ile ya kujitoa, ile ya kujitoa kutoka ndani ya moyo ndiyo Mungu anayotaka. Tunatoa, tunajitoa, sio kusema hatutoi, tunajitoa, lakini kuna baraka kubwa, kuna baraka za miujiza, kuna baraka hata na wewe unazipata baraka hata mpaka unalia. Tuangalie kwa mfano kama Sara alicheka. Ibrahimu akasema mimi nimeshakuwa mzee hivi na mke wangu tumeinama kweli tupate mtoto. Akasema ndio, kwa Mungu inawezekana. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anataka atufanyie. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka atufanyie, lakini sisi tunajitoa vipi? Kuna baraka za kujitoa, Kuna baraka za kutoa kitu. Hizi zote ni baraka. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme 2:4-1 mpaka 17. Wafalme 2:4-1 mpaka 17. Maneno ya Mungu yanasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, mtumishi wangu amekufa. Naona jua watumishi wako ilikuwa nchi ya Bwana, na aliyemwia amekuja ili anitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Tutaanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Tutaanzia mstari wa 8. Wafalme 2:4 mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe ametutunza sana namna hii, tumtendee nini basi? Je, aombewe neno kwa mfalme kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Akasema, basi atendewe nini Gehazi? Akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Naye alipokwisha kumwita akasimama langoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Haya maneno ambayo tumeyasoma katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 18. Maneno haya yananiambia kwamba mama Mshunami alimkaribisha mtumishi wa Mungu Elisha. Yeye alikuwa anapita mara nyingi pale akienda kwenye huduma. Yule mama alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu na mume wake, wakawa wanamuona anapita anapita, lakini roho ya huruma ikamuingia yule mama, akamhurumia mtumishi wa Mungu, akasikia roho ndani huruma, akamshirikisha mume wake, akasema, unaonaje huyu mtumishi wa Mungu, naona kama anahangaika kule anapokwenda kufanya huduma, unaonaje tukimkaribisha mahali hapa? Akawa analala hapa alafu anaenda na huduma zake. Mume wake akasema ni vyema. Wakamkaribisha mtumishi wa Mungu, alikuwa na Gehazi. Baadaye wakaendelea kumhudumia vizuri. Hata walipomaliza, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia Gehazi, huyu mama ametuhudumia vizuri, tufanye kitu gani kwake? Baraka za Mungu zilikuwa zinamfuata yule mama. Huyu mama alikuwa ameshaomba mtoto sana, alikuwa ameshahangaika huku na huku. Ndio maana mtumishi wa Mungu alipomwambia majira kama haya utabeba mimba, alisema mtumishi wa Mungu usinidanganye. Yaani hilo lilikuwa limeshatoka katika akili yake, lakini lilikuwepo. Hakuna kitu kwa Mungu kinachoshindikana. Kuna vitu unaweza kumata ugonjwa unakusumbua sana, kila siku unalilia ugonjwa wako, kila siku unahangaikia mambo yako. Hata kuhangaikia hayo, hangaikia mambo ya Mungu. Usihangaikie ugonjwa wako, usihangaikie tabu zako, hangaikia mambo ya Mungu. Jiingize kwenye mambo ya Mungu, tumikie Mungu, jitoe, jitume. Hatulenge kwa vitu, tunalenga hata kwa vitu ambavyo tunaweza tukavifanya. Roho ya huruma ikakuingia moyoni mwako. Basi yule mama akawa amekataa, akasema haiwezekani, maana muda umekuwa mrefu. Mtumishi wa Mungu akasema kwa Mungu inawezekana. Akamuombea yule mama akapata mtoto. Unaona sasa, baada ya kufanya lile tendo hakumgusa Mungu. Mungu anajua shida zetu, usifikiri hazijui, anazijua. Na tu wakati mwingine tunazimwambia, anazifahamu. Ndio maana anasema hata kabla hujaomba na alikujibu. Anajua mahangaiko yako.
Kuna jambo ambalo umelihitaji muda mrefu, kuna jambo ambalo unalitaka muda mrefu, lakini halijakuwepo. Mbona naomba Mungu anipi? Basi badilisha kuomba hilo, anza kufanya kitu. Anza kufanya kitu. Sahau kile ambacho unakiomba kila siku. Fanya mambo mazuri kwa Mungu. Fanya mambo mazuri, utaona muujiza wako unakujia. Utaona baraka zako zinakujia. Mungu hachelewi wala hawai. Mungu ni wa ajabu. Naweza kutoa mfano kidogo tu, hasa kwa mtumishi wa Mungu Absalom. Alitoka Tanzania akaenda Amerika. Wakati nimekwenda Amerika, nilipata shuhuda zake jinsi alivyojitoa. Alikuwa analala sehemu ya shida, alikuwa anakula shida, alihangaika sana. Alikuwa na mzigo wa utumishi ndani mwake. Hakuwa na kiu ya Amerika, hakuwa na kiu ngoja nifanye hivi Mungu anibariki. Jinsi akaacha familia yake, mke wake na watoto. Oh, yaani wakati anazungumza huo ushuhuda, si wengi wanaweza kufanya hivi. Hakujua kama sasa hivi angeweza kuwa dokta. Hakujua sasa hivi kama Mungu angekuwa ameshamuinua kumfikisha hapo na makanisa yanakuwa, hata huduma inaendelea kiasi hiki. Ni kwa sababu alikubali kujitoa. Mungu aliangalia moyo wake unavyojitoa. Mungu anatubariki kufuatana jinsi tunavyojitoa. Tumkumbuke Mungu, tumjue Mungu, tumtumikie Mungu ili baraka zetu zinatufuata. Zipo, zimefichwa. Lakini utakuta hata watu wengine wakimuona wanatamani kuja Amerika. Unaona? Lakini alipopapitia yeye anapajua. Angekuja kwa ajili ya kiu na shauku ya Amerika, angerudi na angepaponda sana Amerika, asema hamna kitu. Alipopapitia kwenye huduma, alikubali kunyenyekea, alikubali kulala kwenye magereji, kwenye nini, alikubali kumsujudia Mungu ili roho ziokolewe. Neno hili ambalo tunalipata sasa hivi ni kwa ajili ya vile alivyohangaika, na Mungu akamuona akasema, mwanangu, sasa nikubariki. Tutakapojitoa, tutakapojituma, tutaona baraka zetu. Tusifanye kwa kushawishiwa, tusifanye kwa kushawishika, tujifunze kwa waliotutangulia, maana neno ndio linalotufundisha. Tuendelee na somo letu lingine, tusome Isaya 38:1-8. Isaya 38:1-8. Isaya, haleluya.
Nikusomee mchungaji?
Amen, amen, amen.
Isaya 38
1:8.
mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Amen. Amen. Amen.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
Amen.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Mstari wa 3 akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Amen.
Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana ataitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara la Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua ikarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo imekwisha kushuka. Amina.
Amen. Tunamuona mtumishi wa Mungu Hezekia. Yeye alikuwa anafanya mema mbele za Mungu. Alikuwa anafanya mazuri mbele za Mungu. Na alitunza kumbukumbu ndani ya moyoni mwake kwamba hiki nimekifanya, nimekifanya, anakijua jinsi unavyofanya wewe, Mungu anajua na wewe mwenyewe unajua. Lakini ilitokea siku mtumishi wa Mungu kaugua. Mungu akamtuma Isaya akasema kwamba muda wako umekwisha.
Andaa mambo ya nyumba yako, unaondoka. Hezekia hakulalamika wala hakufanya chochote, na nabii akarudi Isaya. Hezekia akaangalia ukutani akasema, Mungu kumbuka. Haleluya, kumbuka. Utamkumbusha nini wewe Mungu? Utamkumbusha nini wewe Mungu? Kama umejaa malalamiko, kama umejaa kuchoka, Mungu anafahamu. Mungu aliacha makusudi. Kusudi la Mungu ilikuwa muongezee miaka, ilikuwa mbariki. Naona ndio ilikuwa kusudi lake. Unaona, baadaye Mungu akamwambia Isaya, baada ya Hezekia kulalamika, baada ya Hezekia kumkumbusha Mungu kazi aliyoifanya, unaona, kweli niondoke, kweli nife, niende, kweli kabisa, Mungu kumbuka. Unaona, Mungu akakumbuka. Mungu alikuwa anataka angalie, je, anakumbuka anachokifanya? Anakikumbuka? Na Mungu anakikumbuka. Zilikuwa ni baraka zake, amuongezee umri. Akamwambia Isaya, rudi, nenda ukamwambie Hezekia nimemuongezea miaka 15. Ni baraka zake. Sasa huo ndio ulikuwa ni muda wa kumpa baraka zake. Mungu anakumbuka, Mungu hauwasahau. Hata tuwapita katika mambo mazito makubwa, usiache kumtumikia Mungu, wala usiwe na mpango wa kurudi nyuma. Kaza kumtumikia Mungu, usimwangalie mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukulipa, mwanadamu hawezi kukusaidia. Fanya na usifanye ukisema kwamba ngoja nifanye nipate. Yeye anajua. Kwa mfano kama unavyompeleka mtoto wako shule, unampeleka shule za bei kubwa, unamgharimikia sana, usema ngoja nimfanyie hivi mwanangu ili baadaye aje anipe. Sawa, lakini inaweza ikatokea watoto wako wakakusaidia. Unaona, akasema mama ametugharimikia au baba ametugharimikia, unaona, akakumbuka. Na ndivyo Mungu wetu jinsi alivyo. Tujitoe kwa Mungu na Mungu atajitoa kwetu. Tukiendelea na masomo, tuendelee na somo la Danieli. Tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuhusiana na masomo waliotutangulia, na sisi tunafanyaje na wao walifanyaje, na tunahitaji kufanya nini, na mifano mbalimbali. Tuangalie kitabu cha Danieli 6:10-26. Danieli 6:10-26. Ningefurahi au ningependa kama kuna mpendwa ambaye anaweza kuwa tayari kusoma, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko mimi kupekua. Danieli 6:10-26.
Danieli 6
Amen. Amen.
mstari wa 10 mpaka wa 26 inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Amen.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo akawakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa kwa mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mstari wa 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake Lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akaandikia watu wa kabila zote na taifa lote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu na watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Amen.
Amen. Oh, barikiwe msomaji mzuri. Tunaangalia jinsi ambavyo Mungu alikuwa ndio wakati wa kumuinua Danieli. Alifanya kitendo cha heshima, maana waliweka marufuku kwamba hakuna kuomba Mungu mwingine. Mungu alitaka ajitukuze, lakini ajitukuzie wapi? Ajitukuzie wapi? Ili watu wakamwamini, ili Mungu akainuliwe, ili na Danieli akabarikiwe. Jinsi alivyokuwa mnyenyekevu na mtafuta Mungu kwa bidii, mpaka hata watu wale waliangalia kwamba walitaka wamshtaki Danieli kwa mfalme, lakini waanzie wapi? Maana kila kitu ni mkamilifu. Akasema tumtafutie kwa Mungu wake, tuzuie maombi. Lakini alikuwa mtii na mnyenyekevu, akumwaibisha Mungu wake. Akasema kila tendo nilichokuwa nalitenda nitaendelea kulitenda, hata nikifa siwezi kumwacha Mungu wangu, lazima Mungu wangu ainuliwe. Kitendo hicho kilimpa Mungu heshima kubwa. Alikubali kabisa kutupwa katika tundu ya simba. Nani anayekubali kupita kwenye shida kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Tunazitaka baraka za Mungu, lakini baraka za Mungu zipo kwa ajili yetu. Jinsi gani tutakavyozipata, tutakavyoziendea, zina gharama. Kubarikiwa sio kitu cha mchezo. Kubarikiwa kitu kikubwa, kitu cha heshima, kitu kikubwa. Lazima kujituma na kujitoa. Mungu alikusudia ufalme wake uinuliwe na Danieli amuinue awe mtu mkubwa. Baada ya kufanya ile heshima ya kukubali kusali na milango ameifungua, jina la Bwana linaitwa, Mungu akambariki. Hapo ndipo baraka zake zilifunuliwa. Kadi tunapofanya vitu vya kumtukuza Mungu na kufanyia mambo mazuri, Mungu hachelewi wala hawai. Haangalii muda, haangalii nini. Yeye anaangalia wakati wake aliyokubalika kwako. Unapojitoa kwamba nimeamua kuokoka, Mungu anakuona. Unaposema mimi nimeamua kwenda kwa Mungu, Mungu anakuona. Anakuona kabisa moyo wako, anakuangalia na tayari ameshakuandalia baraka zako. Lakini baraka za Mungu kuja kuvipata mpaka ufanye kitu kikubwa na Mungu aguswe, aseme kweli, hakika huyu mtoto ameona. Naweza kutoa mfano mmoja. Kuna siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunakaa naye hapa, alikuwa anakaa mbali na mke wake, amejitenga na mke wake karibu miaka 10 yote. Basi alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu wa umri mkubwa kama miaka 78. Siku moja nikawa nimeenda kwake, nikamwangalia maisha anayoishi, ana cheo kizuri, ana kazi nzuri, ana pesa, lakini alikuwa anaishi maisha ya duni. Maana alikuwa yuko mbali na familia yake, wametengana na mke wake, naye anamtumikia Mungu.
Tunajua kwamba wanaume wanategemeza sana wake. Mwanaume kufagia, mwanaume sio kufanya nini, mwanaume sio kutengeneza mazingira, ni mwanamke. Hata Biblia inatuambia ukiona mwanamke, ukiona mwanaume anapendeza nyuma kuna anayemtegemeza. Kwa hiyo yule baba akanaishi katika maisha ya tabu sana. Nikamuonea huruma, nikajitoa, nikamfagia nyumba yake, nikasafisha nyumba yake, yani nikajitoa kabisa kutoka, yani katika ile huruma ya kujitoa kwa yule baba. Yule baba kananishangaa, ananiangalia, anishangaa. Nimeshafanya hayo, nimeshasahau. Siku moja akaniambia, nataka unipeleke kwenu nikamsalimie mama yako. Tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani kwetu, yule baba alifanya kitu ambacho sikutegemea. Alifanya kitu kikubwa katika nyumbani kwetu mpaka nikashangaa, lakini sikujua kama Mungu ananilipa yale ambayo niliyafanya. Baada ya hapo, huyo baba aliona kwamba hajafanya chochote. Katika harusi ya mtoto wangu, huyo baba alitoa 3,400,000 mpaka nililia machozi. Wakati hapo tumepiga bajeti, mambo yanakuwa magumu. Mungu akamuinua. Alipotuma hizo pesa tena akasema kwamba hizo pesa zikutuma mimi zimetoka kwa Mungu wako nayemtumikia. Sikumuomba wala sikufanya nini. Unaona? Na halafu Mungu akafanya kitu cha kitendo cha ajabu. Yule baba akarudiana na mke wake baada ya miaka 10. Kwenye harusi ya mtoto wao nilipewa heshima kubwa kama shangazi. Lakini hatukuzaliwa pamoja wala sio nini, lakini kile kitendo nilichokifanya mpaka nikashangaa. Unaona, Mungu anatuangalia tunapojitoa. Tunajitoaje rohoni mwetu? Tunajitumaje? Baraka zetu zinatufuata. Yule unayefanyia hawezi kukupa, hawezi kukubariki. Mungu ndiye anakuletea baraka zako. Sisi ni watu wa Mungu. Mungu anataka watu wa Mungu waishi vizuri. Mungu anataka watu wa Mungu wapate furaha, wapate amani, wabarikiwe ahadi alizotuahidi. Lakini je, sisi tunazifanya hizo baraka? Tuendelee na somo. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 9:32-42.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 9. Yes, Matendo ya Mitume mlango wa 9 32 43 42.
mlango wa 9. Aha, inasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 32 mpaka mlango wa 9
9. Yes.
mstari wa 32 mpaka 42.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Na wanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili waende kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamwendea mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Amen.
Amen. Tunamuona huyo Dorcas jinsi alivyofanya matendo mazuri mbele za Mungu.
Jinsi ambavyo alijitoa kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia mazingira, lakini Mungu alikuwa na kusudi naye. Hata mauti ilipomshika, unaona wale wanawake wakamlilia Mungu, wakaomba Mungu, akatuma malaika wake akaenda akamfufua Dorcas. Matendo ya Dorcas yakasikika na watu wakamwamini Mungu. Jina la Dorcas likakua, jina la Dorcas likapanuka, mpaka hata sisi tunajifunza kutoka kwake. Lakini hayo yote yalitokana jinsi alivyojitoa na jinsi alivyojituma. Mkimtumikia Mungu, Mungu huwasahau. Unaweza ukasahau, lakini Mungu huwasahau matendo makuu, matendo ya kutoka ndani ya moyoni mwako, sio matendo ya kupata kitu. Hapana. Mara nyingi watakatifu tunashindwa kupokea kwa sababu tunafanya ili tupate kitu. Ndio maana hata kazi zetu tunazozifanya, hata maombi yetu, hata kufunga kwetu, mbona mimi nimefanya hivi, sijafanya hivi. Usinungunike wala usilalamike wala usione kitu chochote kama hujafanya. Watu wanaona, angalia kazi alizokuwa anafanya Dorcas, wale wanawake walikuwa wanaziona. Watu wanaona kazi zako, Mungu anaona kazi zako, baraka zako zipo. Mungu anataka kufanyia kitu kikubwa ambacho na wewe kitakushangaza katika maisha yako. Anaweza asikifanye kwako, akifanya hata kwa watoto wako. Mungu alivyo. Hata popote unapokuwa, hata unapokuwa kazini, fanya mambo mazuri. Hata katika familia, fanya mambo mazuri. Hata wasipokupa sifa, hata wasipoona, lakini yuko anayeona. Mungu alikuwa anaona kazi za Dorcas. Mungu alikuwa anaona matendo ya Dorcas. Hata mauti ipo mjia, Mungu aliondoa ile mauti. Mungu ataondoa mauti ambazo tumetegeshewa. Mungu atatuinua, jina la Mungu litainuliwa. Mungu anataka atukuzwe ndani mwetu. Anahitaji matendo makuu. Tusikimbilie baraka, tukimbilie kumtumikia Mungu, kujitoa mbele za Mungu. Usione umefanya sana, usione umefanya nini, acha na hayo. Mungu atatoka nyuma. Nina mfano mmoja. Kuna mabinti wawili walikuwa hapa kanisani. Baadaye mmoja akawa amerudi nyuma, akahamia kwenye kanisa lingine, mwingine akawa anaendelea. Kule alipoenda yule binti akawa amepata mimba. Pata mimba, akaenda hospitali. Kumpata yule mchungaji wake haikuwa rahisi kumpata, kwa sababu mchungaji mkubwa na watu wengi, kumpata sio rahisi. Akaona ngoja nimpigie mama Ngereja. Akamwambia dada yake, naweza kumpigia mama Ngereja, lakini nimetoka pale sijui kama atanihudumia. Akasema wewe mpigie tu. Akanipigia simu. Nilipompigia nikamwambia yule binti, na nikawahurumia, bado ni mabinti wadogo, wametoka Kenya, wazazi hawapo. Unaona, nikamwombea yule binti. Baada ya kumaliza kumwombea akajifungua salama. Nikajitoa, nikaenda nyumbani kwake, nikawa namhudumia, namkanda, nampikia uji, namfanya nini, yani katika moyoni mwangu, yani sisukumi chochote wala siangalii kwa sababu eti ametoka kanisani kwangu. Hapana, nikamhudumia vizuri sana, unaona, na akawa ananiangalia mimi nilivyo na yeye alivyo, yani vitu vili tofauti kabisa, na jinsi nilivyokuwa nafika pale, chemsha maji, mkanda, nafanya nini, najitoa mimi mwenyewe. Basi nikamaliza, akachangamka, nikaendelea na shughuli zangu. Basi yule dada yake akasema, unaona mama Ngereja ana roho mbaya, sio anaweza kuhudumia. Basi yule binti akasema sawa, namshukuru Mungu. Akaendelea na kanisa lake kule kule alikokuwa. Lakini nahitaji kuambia kitu kimoja, Mungu ni wa maajabu. Yule binti amerudi mwenyewe hapa kanisani na anamtumikia Mungu, huwezi ukaamini. Yaani mpaka nashangaa kutumika hata alivyokuwa pale mwanzo hatumiki. Yaani mpaka anatetemeka kabisa. Nikasema kumbe Mungu unakuwa hivyo. Sikumshawishi, sikumwambia kwa nini ulitoka kanisani, sikumshtumu wala sikuambia chochote. Ni jambo ya huruma ya kumhurumia. Unaona, nikajitoa. Bwana akafanya mambo makubwa mpaka hata nashangaa. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Usifanye kwa sababu mtu, hata maadui zetu, ukiona ana shida, we fanya tu. Ziko baraka zako zitapitia kwa huyo unayemuona ni adui. Hata aliyekusema vibaya, hata aliyekufanya vibaya, hebu jikaushe kama hajafanya chochote.
Amen. Amen.
Utaona Bwana anarudisha mpaka unashangaa. Unaona, Mungu anataka kutubariki, na katika yale machungu na katika yale maumivu, hapo hapo ndipo Mungu anataka kututazama.
Amen. Amen.
Unaona, Mungu mkubwa anatupenda, baba yetu anatuhurumia, hakutuitia majonzi, hapana.
Na wala hatuna cha kumkumbusha baraka zetu. Sawa, wewe tunaweza tukamkumbusha kama Hezekia alivyomkumbusha. Tunapofika sasa hapa, Mungu hapa na mimi nikumbuke. Unaona? Anaweza akaachilia akasema, je, ngoja niangalie kama na mtoto wangu anakumbuka. Unaona? Lakini kujituma ni kuzuri, kujitoa ni kuzuri, fanya mazuri. Hata mwanaume anakufanyia mambo ambayo sio mazuri, wewe mfanyie mazuri. Hata mwanamke anakufanyia mambo, wewe usimwangalie yale mabaya aliyofanya, fanya mambo mazuri, utaziona baraka zinakuja juu yako. Hata watoto wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, mfanyie mazuri tu, utaona Mungu anapitisha baraka kwa mtoto. Unaona? Kwa hiyo hebu tuendelee na somo lingine, tuendelee na Matendo ya Mitume 10:1-8.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Matendo ya Mitume 10:1-8.
Neno la Mungu linasema, alikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Amen.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akamwita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatumwa kwenda Yafa. Mpaka wa 10.
8.
Amen.
Wa 8.
Amen.
Unaona, hahitaji kuambia kitu kimoja. Unamuona mtumishi wa Mungu Kornelio alivyokuwa mwombaji. Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Maana ya kumcha Mungu tunajua. Unaona, alikuwa ni mcha Mungu. Yaani unaweza kusema alikuwa hajaokoka, lakini Mungu alikuwa anamfahamu. Alikuwa anamuogopa Mungu, anamtumikia Mungu. Yeye yani alijitoa kufanya hivyo vitu. Anatoa sadaka, anaomba. Anatoa sadaka, anaomba. Yaani ikawa ni mazoea yake tu, ikawa ni tabia yake tu. Yaani kwa kweli wananifurahisha sana Kornelio. Unaona? Kuna watu wanafanya wanasema, mimi nimechoka, mimi nimesaidia watu sana, mimi nimetoa sana. Kwa kweli kama nikutoa nimetoa sana. Unapoona umetoa sana hujatoa. Mpaka Mungu ufikie mbaraka wako, Mungu akupe mbaraka wako. Unaona? Yakobo alipokutana na Mungu akasema, nimekutana na Mungu lazima unibariki. Unaona? Unapofanya kitu lazima Mungu aachilie kitu juu mbele ya nyuma yake. Kuna kitu amekishikilia Mungu akiachilie kwako. Kornelio alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtoaji. Anaomba, anatoa, anaomba, yani ikawa tabia yake, desturi yake. Unaona? Kwa hiyo sasa Kornelio analikumbusha kitu kimoja. Wakati sijawa mchungaji, nikiwa chini ya mchungaji wangu, nilikuwa lazima nihudhurie ibada, hata iweje, hata iwe mvua, watu waje wasije, nilikuwa nahudhuria. Mpaka siku moja mchungaji wangu akasema, wakati mwingine wanakujaga kwa ajili ya ngereja. Unaona sasa tabia yako ni ipi kwa Mungu? Kornelio alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni mwombaji, mtoaji, mwombaji, mtoaji, mpaka Mungu akasema Kornelio akamtuma malaika wazi wazi, mpaka hata mwenyewe anashangaa, nini hiki Mungu wangu, nimekosa wapi, kuna nini? Akasema hapana, sadaka zako na maombi yako vimefika, sasa ni wakati wa kukubariki, ni wakati wa kumjua Mungu wa kweli, ni wakati wa kufunuliwa kwako. Haleluya.
Amen.
Rikasikarababo. Jinsi gani tunajituma, jinsi gani tunajitoa, wapendwa watakatifu wa Mungu. Tunakosa Mungu, tunaangalia mambo mengi, tunaangalia vitu vingi, tunajichanganya. Fanya, Mungu anaona. Tenda, Mungu anaona. Kama ni mtumishi, tumika. Kama Mungu amekutoa kutumika kwa sehemu yoyote, kama mdiakonia, tumika. Usiangalie baraka. Nimetangulia kusema hata kama unaumwa, sahau ugonjwa wako huo, sahau kabisa, we tumika. Hata unyonge. Wakifanya hivi, unajuaga jamani, mimi naumwaga, unajuaga mimi naumwaga. Acha kuwaza hayo, fanya.
Amen.
Fanya, Mungu anahurumia. Nitatoa kitu, nitaongea.
Amen.
Amen, amen, amen. Nitaongea kitu kidogo hapa. Wakati naandaa hili somo, nika naona mbona masomo ni mengi, afu nitayasomaje? Afu mistari ni mingi, na nataka nisome ujumbe ufikie watu. Nikataka kumpigia Jerry, nikasema Jerry, hivi kunaweza mtu kutokea akanisomea nini? Nikaona itakuwa ni usumbufu. Basi nikaacha. Ninashangaa nafika hapa nahangaika na masomo, Mungu akamuinua mtu. Sikuomba mtu kwamba nani atanisaidia, hapana, Mungu anajua. Na ninaomba huyu ambaye ananisomea baada ya hapa atanitafuta kwa muda wake, kuna kitu nahitaji kukiachilia kwake.
Amen. Amen.
Unaona jinsi Mungu anavyofanya. Ilikuwa ni baraka za huyo mtu anayesoma sasa hivi. Wewe fanya, Bwana anakuona, Bwana anajua jinsi unavyohangaika. Acha kulalamika kwa watu, acha kunungunika kwa watu. Unajua Mungu huwezi ukamtazamia, Mungu anatazama yeye mwenyewe. Anafanya vitu vikubwa. Wakati mwingine tunamzuia hata asiweze kufanya, anaacha tunalalamika, tunahangaika, baadaye ndio anakuja kukupa baraka zako sasa ukijitambua. Lakini kama hujajitambua utachelewa. Kornelio alipata muujiza wa wokovu.
Amen.
Kornelio alipata muujiza wa kumjua Mungu wa kweli. Yeye alikuwa anatoa tu, anajichanganya, mara afanye huko afanye huko, lakini Mungu hajamsahau. Anafanya mshazo, huyo mtu ngoja nikampe baraka zake, huyu mtu ngoja nikajifunue kwake, huyu ngoja mtu anijue. Akamwambia Kornelio, ondoka, nenda kwa Simoni, atakwambia ya kupasayo kufanya, atakueleza kwamba fanya hiki na hiki, nenda hivi na hivi. Pamoja na yote aliyokuwa anayafanya, Mungu aliangalia kile kilicho chema. Mungu anaangaliaka kitu chake kilicho chema. Mungu angalii sijui nini wala nini. Sisi wenyewe ndio tunasala, mimi nafanya hivi, mimi nafanya. Mungu anaangalia kitu chake. Hata kama unawasaidia yatima na wajane, Mungu anajua. Hata kama mtu ni mtenda dhambi, unamuona wewe ni mtenda dhambi, unaona, lakini ni mkarimu, anafanya kitu cha kimungu. Iko siku Mungu anakumbuka. Mungu anachungulia duniani kuangalia, je, watu wanatafuta Mungu? Je, watu wanafanya kitu cha Mungu? Hebu tuende katika somo la Yoshua 6:22-25.
Yoshua,
6:22-25.
kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 22
Mpaka 25.
mpaka 25. Neno la Mungu linasema, naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyonavyo kama mlivyomwapia.
Amen.
Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakamweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote walivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe waliotuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Amen.
Amen. Nafikiri tunaweza kumuona huyu Rahabu tena alikuwa ni kahaba. Unaona? Alikuwa ni kahaba. Kwa hiyo yeye ndiye angeweza kuwaangamiza wale wapelelezi. Lakini yeye ndiye alifanyika msaada, akawaficha. Tendo hilo Mungu aliliangalia. Angalia baraka alizokuja kuzipata. Na akasema habari za Rahabu zitahubiriwa, zitatangazwa. Na Rahabu akapata tiketi ya kwenda mbinguni. Hey, alikuwa ni mkahaba. Ukahaba tunaujua. Mara nyingi sasa huyu naye kahaba huyu atafanya nini? Unaona? Lakini Mungu alimtumia. Mungu alitaka amsaidie yule mdada. Biblia Biblia haijaniambia kwamba alikuwa ameokoka. Biblia inaniambia alikuwa ni kahaba, lakini alifanya tendo zuri la kuficha wapelelezi wale watu wa Mungu, akawaficha. Mungu aliona amefanya kitu kizuri. Mungu anataka kutuangalia tunafanya nini ili atupe baraka zetu.
Amen.
Angalii dhambi za mtu, angalii nini na nini, anaangalia tunafanya nini. Na unaweza ukawa unafanya kitu kibaya, lakini unafanya kitu cha Mungu, kile kitu cha Mungu kikakuinua. Wanaokudharau wanasema huyu ni nani, huyu ana nini, huyu kahaba, huyu ana nini, huyu mlevi, huyu nini. Lakini unafanya jambo zuri kwa Mungu ambalo linabariki Mungu, linamuinua Mungu. Mungu akaleta baraka zako zimejificha. Kuna vitu ambavyo Mungu ametufichia vya kwetu, tunahitaji kuvipata, tutavipataje? Sababu naye alikuwa na uhitaji, huenda ikawa familia yao ilikuwa ni maskini, huenda ikawa walikuwa ni Mungu alikuwa anaona kila kitu pamoja, labda huenda ikawa alikuwa anafanya huo ukahaba kwa ajili ya shida, lakini alikuwa na huruma, alikuwa ndani mwake na kitu cha kimungu hicho Mungu akakiona hicho kitu. Tunahitaji kufanya mambo mazuri, tunahitaji kujitoa, tunahitaji kujituma bila kuangalia nimefanyiwa nini.
Amen.
Utakuta wakati mwingine tunajaribu sisi wenyewe tunasema kwamba mimi niache kusaidia watu bwana, mimi nikisaidiaga watu hawa ndio wanakuja kunifanyia mabaya, mimi nikifanya hivi nimejitoa kwetu, hata nyumbani kwetu, hata kwenye familia, hata kazini, lakini bosi wangu haoni. Tunalalamika. Usilalamike, kuna baraka zako ziko nyuma zinakuja. Kuna anayeona kuliko unavyoona. Kumtumikia Mungu kuna faida, kuna baraka. Tena pale penye maumivu yeye ndiye anajitokeza. Oh, great God. Ninakwenda kuomba.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, mfalme wa amani, hakika wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mzuri kila itwapo leo. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha, tunakushukuru kwa sababu umetuinua tena. Tunakushukuru Mungu, japo tulikuwa tunapita katika maumivu mengi, kwa kuangalia jinsi ulivyofanya. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ni wakati wa kupokea sasa, ni wakati wa kubarikiwa sasa, ni wakati wa kuinuliwa Bwana. Safari ya ishi duniani tunakwenda mpaka kwenye ufalme wako. Baraka zetu unazo Bwana, tunakushukuru. Endelea kutupa moyo wa kutafuta kwa bidii, endelea kutupa moyo wa kukupenda zaidi Bwana, bila kuangalia mazingira. Utukufu wako uko juu yetu, kutuangalia nini utupe. Asante Mungu kwa sababu umesikia. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Na kushukuru Mungu kwa kila nafsi ambayo imehudhuria mafundisho ya wiki mbili. Tumejifunza mengi Bwana, tumehusiana hata na waliotutangulia Bwana, maana Biblia inasema jifunzeni hata kwa waliotutangulia. Tupe neema ya kukujua zaidi, tupe neema ya kukutumikia, tupe neema ya kujitoa, tupe neema ya kusimama Bwana. Tusiangalie baraka, tukuangalie na wewe kwamba ni wewe Mungu, tufanye kitu gani ili Mungu ufalme wako uinuliwe, ili ufalme wako utukuke. Baraka zetu zipo, unazo wewe mwenyewe, utatupa kwa wakati uliokusudia Bwana. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Katika jina la Yesu Kristo, wabariki wote, wainue Bwana, kuza huduma, kuza Mungu wanavyojitoa, wanavyojituma, kila mmoja kwa sehemu yake. Mbariki hata mnena msomaji Mungu uliyemuinua Baba, nakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Wabariki wote wanaoandaa kipindi hiki, wabariki mtumishi wako Absalomu, bariki wote Bwana watenda kazi, utukufu wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami nawabariki, nami nawainua, nami nasema asante kuona wanaendelea. Nami nakushukuru kwa ajili ya kazi wanayoifanya Bwana. Ni huduma kubwa kuunganisha watu kwa ajili ya neno lako, ni kazi kubwa mno. Katika jina la Yesu Kristo ukawakumbuke watumishi wako, katika jina la Baba na la Mwana, hata la sadaka walioitoa Mungu ukawakumbuke na kuwarudishia pale wanapotoa mara mia, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru, natiisha kilicho kinyume, navunja kila laana, mikosi, sambaratisha vikao vya wachawi na vyawafuatia katika ulimwengu wa roho. Ninajua hii kazi ni vita, wewe ndiye mpambanaji, hautawaacha wala kazi walioanzisha itapotea. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nami nakushukuru, amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante sana mtumishi Mungu Mchungaji Yusta Ngereja wa ile huduma ya Full Gospel of Yudo kule Mwanza mjini Tanzania, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili. Na kwa kweli kuna vipindi ambavyo vinakuwa na testimony hapo kwa hapo.
Hii kipindi title yake ikaitwa Baraka za Mungu Zimejificha, na kama ambavyo umeweza kushuhudia, mtumishi aliguswa na msomaji wa siku leo, na tutakulink naye baada ya kipindi. Anaitwa mama mchungaji Anet Makalamuna, yuko huko Minnesota. Ni mke wa mchungaji, na ukiona jinsi gani ambapo amekuwa sharp kuweza kupata baraka hizo hakuzitegemea mshua, lakini of course hatutakuwa wachoyo, tutakulink naye ile lile kusudi la Mungu ambalo ulikuwa nalo. Naweza kusema baraka zile za Mungu ambazo zilizojifika kabla ya kipindi cha leo ziweze kumfikia. Asante sana. Naam, najua muda umekimbia, lakini nitadiriki kuruhusu maswali. Najua kila mtu anajua muda wetu jinsi ulivyo. Ikitokea maswali yamezidi kidogo, basi tutaweka kiporo, tutasogeza kipindi chetu kile cha mwisho wa mwezi kama kawaida. Angalia simu yako, changamkia alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute ya kwanza pale ulipo. Swali lako ama changizo lako ndani dakika 2. Karibu. Tuchangamke hapo. Kama unazungumza na Teja kwa Knowledge, bado uko katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama yote nambari 6. Kama si swali, inawezekana basi una changizo. Changizo inaashiria kwamba kuna kitu fulani umekielewa kwa namna tofauti, na kama hivyo ndivyo, basi usiwe mchoyo, share na wengine ili na sisi tuweze kupata nafasi ya kufunguliwa vile ambavyo Mungu ameweza kufungua. Lakini kwanza angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, sasa. Naam, inaashiria jinsi gani ambavyo wengi labda inaonekana na wasiwasi, maswali yanaenda kutiririka. Mtumishi wa Mungu na mchungaji, kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa tuna kipindi cha dakika 90 ambacho kinakuwa kuna maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Inawezekana watu wengi wameamua kutunza ya maswali kufika mwisho wa mwezi kwa sababu ya muda wa kipindi wa dakika zile tunapeana, na of course kuheshimu muda wako pia kama mwalimu, tunafahamu kwamba una majukumu mengine. Lakini cha kwanza ni kushukuru sana sana kwa kuweza kuamka alfajiri na mapema kabla ya saa 9 alfajiri kwa kwako, na umeweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam, basi chukua nafasi hii kumkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake za kipindi cha leo, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach ya mwezi huu, and then moja kwa moja atatuelishia kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Nasua, karibu.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Ngereja kwa sehemu ya pili ambayo kwa kweli ameipeleka vizuri sana sana sana. Lakini pia nimshukuru kwa kukumbusha safari yangu ilivyoanza, mapito niliyopita na mpaka sasa nauona wema wa Mungu. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili hiyo. Asante sana mchungaji.
Amen.
Lakini nisisitize tu somo ambalo amefundisha mchungaji. Nenda kwenye YouTube channel yetu ya Bible Study, sikiliza tena na tena na tena. Amepitia mifano mizuri na mipesi kwa mtu kuielewa, tena ameileta kwa uzito wa kipekee kabisa. Kwa hiyo nimshukuru tena tena kwa ajili yake. Lakini pia nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaofanya ya kutuletea walimu wazuri tena wazuri sana. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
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 Amen, amen,
Amen.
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 Na mwisho tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu. Kama mnavyojua, tuko katika kipindi cha uchaguzi wa hapa Marekani. Kwa hiyo tunaomba Mungu akatuinulie kiongozi yule ambaye anamtaka. Ninajua mtu mmoja mmoja anaweza akawa na chaguo lake na kusudi lake, lakini tunasema kama madhabahu, tunasema tumwombe Mungu ili yule anayemtaka atuongoze, akatuongoze. Huweza ni chaguo langu mimi au ni chaguo lako wewe, lakini tumpe Mungu nafasi ya kutupa kiongozi ambaye anaona atatufaa kwa majira na kipindi tulicho nacho. Kwa hiyo kwa dakika moja nikutie moyo kwenda kuomba kwa ajili ya uchaguzi wa hapa Marekani. Tuombe.
Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakushukuru tena Mungu wa mbingu na nchi,
Baba, tunakuja mbele zako e Bwana, tunainua e Bwana uchaguzi mbele zako
Tukipatana kwa jambo lolote
tukiomba
Baba,
tutakaloomba Baba, umesema utafanya.
sawasawa na makubaliano yetu
waovu wa
Siku ya leo
Mungu, mwezi
kutawala
Baba, tunakwenda
huu wa 10 kuombea
wewe watu
kupatana kwa ajili ya rais wa Marekani.
uchaguzi. Baba, tunaomba rehema yako Mungu
Mungu wa mbinguni, tuko mbele
mbele zako
ikasimame,
zako Baba
Hatujui ni nani
rehema yako
katika madhabahu ya
tutakayemkusudia,
ikanene, damu ya Yesu ikanene,
utukufu.
lakini Mungu,
rehema ikanene, rehema ikanene.
Tunapoomba kwa ajili ya uchaguzi
tunajua wewe
Tuma kwa
wa taifa hili la
unamfahamu yule
wagombea
Marekani.
ambaye
wote kwenye
Baba, tunaomba uchaguzi huu ukawe
atatuongoza kwa miaka 4 iko mbele
malango yao ya vyama
ni wa haki,
yetu.
vyote.
Tunaweka
Mungu,
uchaguzi wenye
mikononi mwako
ninaomba Baba,
amani,
Mungu yule ambaye
simama Mungu, simama
uchaguzi wenye utulivu.
umemchagua.
Bwana, onekana Mungu
Asifanye makosa kama
Baba, katika jina la Yesu
jidhihirishe Baba.
makosa aliyotaka kufanya
tunakuomba ee Mungu Baba,
Aeni Mungu, katika jina la Yesu, kwa
Samueli,
uchaguzi huu
damu
lakini twende moja
Baba
ya Yesu
kwa moja katika lile
ukafanyike Baba
naituma damu ya Yesu ya rehema,
ambalo umelikusudia
mtakatifu wa muhula wako
damu ya Yesu ya msamaha, damu ya
katika jina la
katika
Yesu ya
Yesu. Mwinue yule
jina la Yesu,
toba kwenye
unayempenda wewe,
ukiwakabidhi
malango ya vyama vyote
tunamtaka sisi,
wagombea wote Mungu.
Mungu Bwana, kwenye
hawatutaki, lakini ni
Tunaomba
malango ya Wayahudi
chaguo lako
amani ndani yao
Baba,
Baba. Naomba
ikatawale Jehova,
yakatengue kila lolote
ukatupatie katika jina la
katika jina la
zile za
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu Baba.
uovu, za hila, za
Mungu wa mbinguni,
Asante Mungu kwa
uajini.
tunakuomba
Tunakataa
sababu wako
Baba
magomvi,
uaminifu.
uweze kumaliza huu
tunakataa faraka,
Barikiwe na
uchaguzi,
tunakataa visasi,
litukuzwe jina lako Mungu, kwa
kumaliza kampeni zote
tunakataa
sababu unapenda mambo
salama,
maneno magumu ya
makubwa
kumaliza uchaguzi
kutisha
tena ya kipekee
salama,
wengine chini.
kuliko yale tunayowaza na kuyaomba,
na hata baada ya uchaguzi kukawe
Tunakataa Mungu,
katika
salama,
tunaomba
jina la Yesu
katika jina
kampeni hizi ziishe kwa
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
la Yesu Asante
hekima, ziishe kwa amani,
Asante Mungu, asante Yehova,
Baba wa mbinguni,
ziishe kwa haki katika jina la Yesu.
jina lako litukuzwe milele
Na zaidi ya
Mungu wetu Baba,
na milele.
yote, kusudi lako ndo
sifa na
Amen,
likasimame,
utukufu na kurudia
amen,
makusudi ya
wewe
amen.
wanadamu yakasambaratike katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, amen.
Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kututolea nasaha zako kuongoza katika election ya outreach ya mwezi huu na kutuaisha kipindi kwa sala jioni. Na watu nachukua nafasi kwa shukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanza mwanzo mpaka mwisho. Nachukua nafasi kwa sababu baadhi ya watumishi ambao nimewaona, umeweza kumsikia Reverend Dr. Nasua, ulimsikia vile mtumishi wa Mungu mchungaji Anet Kapangalamuna, lakini vile namuona Minister Jessica Kataraia, namuona mwalimu Olivia Andrew wa New Jersey, namuona mchungaji Elisa Mangesho wa Oklahoma, mchungaji Elema Mpungu, mtumishi wa Mungu Mwalimu Claudia Shaw pale Arusha, mtumishi wa Mungu Mwalimu Gladness Semo wa pale Mwanga Kilimanjaro, Mwalimu Sofia Loga wa Texas, na of course mtumishi wa Mungu mwalimu wa vipindi vyetu vile kwa wiki hii na wiki jana, mtumishi wa Mungu Pastor Nisa Ngereja wa kule Mwanza, Tanzania. Basi mwisho kipindi hiki ni moja vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa Umoja. Tutakuwa hewani wiki ijayo muda na wakati kama huu katika kipindi kipya kabisa cha mwezi huu, lakini kumbuka basi Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na Jerry Mkony, tuwatote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
New Media TBC.